Kwa kawaida, wazazi huachia utengenezaji wa wajukuu kwa watoto wao. Lakini mama mmoja amethubutu kubeba ujauzito wa kijana wake wa kiume ili kujipatia mjukuu. Hii inaweza kuonekana kuwa sio kawaida, lakini mwenyewe anadai amefanya kwa nia safi moyoni na sio kile watu wanachofikiria. Familia moja huko mjini Utah, Marekani, imeweza kulifanya hili kwa njia ya kupandikiza mimba, yaani surrogate. Baada ya kijana wa mama huyo kuwa na kupata mapacha mara mbili na mkewe, waliona bado haitoshi na kutaka mtoto mmoja zaidi. Hata hivyo, mke huyo alipatwa na ugonjwa wa dharura na kumfanya awe akitokwa na damu nyingi sana. Matokeo yakawa kwamba hatawahi kubeba ujauzito tena. Mama mkwe kuona hivyo, alihisi alihamasika kujitolea kubeba mimba kwa niaba ya mtoto wake na mkewe. Hivyo akawaambia kwamba alikuwa tayari kuwachukulia ujauzito huo mnamo Oktoba 2021. Akiwa na umri wa miaka 56 alishawahi kubeba mimba 5 zilizofanikiwa, lakini zaidi ya miaka 20 iliyopita, alisema hajali watu watachukuliaje, na mwishowe wakafanya utaratibu, mbegu za kijana wake zikapandikizwa tumboni mwake, kisha kujifungua mtoto wa kike ambaye ni mjukuu wake aliyemzaa mwenyewe. Hannah Cambria Houck alizaliwa Novemba 2, 2022. Wanaishi kwa furaha wakiendelea vizuri tu na mtoto ama tumuite mjukuu huyo, wakidai hawatakuja kujutia maamuzi yao. Dunia simama nishuke, vipi wewe? Unaweza kuwa tayari mama yako au mama mkwe ajitolee kukubebea ujauzito mke wako au wewe mwenyewe ukipoteza uwezo wa kubeba mimba? Ya Ngoswe tumwachie Ngoswe. Hii ni The Checkpoint 101, mpaka wakati mwingine, asante.